Hongera mzee bwana.
Mimi jina langu la urefu ni Kheri Mohamed Kombo, ni mzaliwa wa baba na mama kutoka huku na huku, Pemba na Unguja. Baba yangu Mohamed Kombo, mama yake ni mtu wa kaskazini, na mama yangu vile vile ni mtu wa kaskazini Unguja. Babu yangu mzaa baba ni mtu wa Pemba mkoani, na mimi nimezaliwa Pemba na nimekulia Pemba na nimesoma Pemba. Nimeanza skuli ya msingi katika skuli moja inaitwa Chokocho. Nilianzia huko mpaka darasa la tano. Nilipofika darasa la tano mwaka 1960 kama na nane kama hivi, nikaja zangu Pwani, Pwani mjini pale, nikasoma Uweleni, nikaendelea na mabanangu mpaka nikafika kidato cha 11, darasa la 11 nikafeli. Hapo nilipokuwa kule skuli nilikuwa najiendeleza katika mambo ya moja ya vijana, na nilikuwa katika vikundi vya sanaa kama kwaya nini nini, na mitaani nilikuwa najishughulisha mambo kama hayo. Huku naendelea skuli kusoma na huku naendeleza mambo yangu ya sanaa. Nilikuwa napenda sana mambo kama hayo. Kwa hivyo 75 nikamaliza skuli. Nilipomaliza skuli nikaendelea na umoja wa vijana. Nikavuka nikaja zangu Unguja. Nikaja zangu Unguja nikaendelea na shughuli zangu vile vile za umoja wa vijana. Kuanzia 75 humu nikajiunga na umoja wa vijana Pioneers. Nikaendelea na shughuli za vile vile za sanaa za utamaduni, kwaya, mambo mengine chungu mzima nikaendelea. Nilipofika mwaka 1976 ikaundwa wizara mama, idara ya habari, utamaduni na utalii. Kwanza ilikuwa chini ya kikundi kimoja ya culture. Kwa hivyo ilipokuja ile ikaundwa, ikawekwa taasisi ile, wizara ile ikaundwa wizara, idara maalum ya utamaduni na vijana. Sisi baadhi yetu nusu tukateuliwa, tukachaguliwa kutoka umoja wa vijana Gymkhana, ili tuje tuendeleze, tuisimamie, tuitukuze, tuendeleze, tuifufue ile kitu iliyopo idara ya sanaa. Tukaingia katika idara ya sanaa, ikaundwa idara ya sanaa. Siku hizo ilikuwa iko katika umoja wa vijana culture pale, tunakwenda nayo hapo. Ikawa naendelea na mambo yale ya sanaa pale, nikaajiriwa. Haijawa na hata waziri, ilikuwa nafikiri na naibu waziri tu Ali Mwinyi Mgogo, nakumbuka kama hivyo, na wakurugenzi wetu wengine kina Abbas Machano au kina marehemu Sheikh Haji Ramadhani au kina Dr. Ayubu na Mohamed Hamed, wote walikuwemo wale ni viongozi katika taasisi ile, wizara ile, idara ile, na mimi nilikuwemo vile. Hapo nilikaa pale kufanya kazi katika shughuli zile utamaduni, kufufua sasa ngoma za asilia za Zanzibar. Tukafanya research, tukapita wilaya kaskazini mote, Pemba na Unguja, kutafuta ngoma za asilia, tukaanza kuzifufua kwenda nazo. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza kukaundwa kikundi cha utamaduni cha sanaa chini ya wizara ya chini ya idara ya mila na sanaa. Hapo ikawa tunaendeleza moja kwa moja swala lile, tukaisimamia na nayo ikakubalika, na ilikuwa idara ile na kikundi kile kinafanya kazi serikalini kisawa sawa, kwa sababu kinakwenda kinapata mialiko katika matamasha ya kimataifa. Tulikuwa tunakwenda kama Korea, tumekwenda Urusi, tumekwenda Tumekwenda mahali mwingi sana, Uarabuni, tumekwenda Omani, Dubai, tumekwenda mahali Korea Kusini, wote tumetembea tembea mule kwenda kufanya mambo ya sanaa sana, kwenda kuwakilisha katika nchi yetu. Na ilikuwa hapa, tukitoka hapa kikundi chetu kinachanganyika pamoja na kikundi chetu cha bara, kinakuwa tunawakilisha kikundi kimoja chote, kinakuwa cha Tanzania. Kwa hivyo tunakabidhiwa bendera ya Tanzania, tunaipeperusha katika nchi mbalimbali katika kupeleka utamaduni wetu. Nikienda nacho kule moja kwa moja. Sasa ni baada ya kufika wakati mimi 1972, 2012 nilistaafu. Nilistaafu. Na nilikuwa na wenzangu. Nilipostaafu sasa, ilipokuja funguliwa taasisi hii, kwanza ni sehemu ya mwanzo. Walipoweka shughuli hizo, wakasema huyu tutamtaka awe mwalimu pale wa kuendeleza na kufufua ngoma za asilia. Kwa hivyo mimi nikaanzisha chuo hichi mwanzo. Na mpaka sasa hivi spirit yangu inakwenda vile vile. Kwa kweli wanafunzi wengi nimepata, wanafunzi wengi katika vikosi vyote vya taasisi ya hapa Zanzibar, JKU, KVZ, ni wale wanafunzi wangu kwa mkono huu. Wamepata ajira kwa mkono huu na wengineo chungu mzima. Na mpaka leo nipo sasa hivi nimejiunga katika.
Haya, tukija katika stori ambayo kuna ngoma tunaisikiliza katika taarifa ya habari inapigwa, vipi unaielezea vipi ile ngoma ambayo ndo hii ngoma tumeweza kusikia sasa hivi ukiipiga live hapa?
Sawa sawa. Hii ngoma mimi sikuivumbua mimi. Hii ngoma ilikwisha kuwa ishayayuka kabisa. Ilikwisha maliza, haipo tena katika mudi nzuri. Kwa hivyo mimi ni wizara na walinitaka mimi niende Wizara ya Habari kule radio nikaifanyie repair hii ngoma. Nikaanza kuirenew mimi hii ngoma, nikaipiga kama ilivyo kwanza. Nilichukua nikaisikiliza ilivyo kama ilivyokuwa zamani, nikaitengeneza barabara, nikaanzisha tena kuipiga.
Kabla ya hapo ni kwamba ilipigwa kwanza, halafu wewe ukaenda kuirepea, si kama wewe ndo uliianzisha.
Ilipigwa kwanza. Nikaenda. Hii sikuianzisha mimi, lakini ilikwisha kufa, baadhi ya mwitu hamna.
Ilikuwa
Ilikuwa inakwenda kisuasua tu, haiendi kimtazamo kilivyo.
unakumbuka ni mwaka gani ulienda kuirepea?
Hii toka enzi ya zamani kidogo, imefika zamani, inaweza kufika hata miaka 15 tu.
Unaambiaje vijana wa sasa hivi ambao wapo mitaani tu, ajira hawana na hawana kazi ya kufanya, na hii kazi unaifanya wewe?
Sawa sawa. Mimi ningewaomba sana vijana wangu sana sana. Hii ni shughuli ni nzuri sana. Ni shughuli ilikuwa inampeleka mtu katika ustaarabu mzuri sana. Ni ajira tosha kabisa. Kwa sababu sasa hivi mkiangalia hata au vijana wangu leo nao wengi sana, wote wamepata ajira. Wameachana mambo wengi. KVZ wapiga ngoma wote ni wangu, JKU wapiga ngoma wote ni mkono huu. Wote. Polisi kule wote, vikundi vya hapa ni mkono huu. Nimewafunza mimi mwenyewe katika taasisi mbalimbali. Na mimi bahati nzuri leo nipo duniani na waambia wale vijana wenzangu au watoto wangu wote waje hapa, waje wajifunze hichi kitu, wapate urithi.
Neno lako la mwisho kwa serikali?
Serikali mimi ningependa sana itilie nguvu sana, na ningeomba msaada sana wa kunisaidia na mimi vile vile, kwa sababu ni kitu kikubwa nilichokuwa nakifanya kwa sasa hivi hapa. Nikitizama mimi nimefanya mengi sana, lakini naonekana kama niko duni kabisa. Kwa hivyo serikali iko haja ya kunitunza, ya kunienzi, ya kuniangalia kwa jicho kubwa sana la kufikiria. Wako wengine kina Bikudude, kina nani, wote wameitwa, lakini mimi na nipo. Na wengine wanakuwa wanakumbuka, wako wengine wananifahamu vizuri sana, wanasema kwa nini yule mzee anayayuka hivi hivi, urithi atarithi nani? Na wakati watoto wako sasa hivi wanarithi, bado naendelea kuwarithisha watoto, lakini hali sionekani.
Haya, nakushukuru sana.
Asante.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.